Amapiano ni muziki ambao umekuja kufumuka sana kwetu Tanzania na wasanii wengi wamefanya. Moja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi za Amapiano ni Diamond Platnumz, na hivi karibuni ameachia kazi yake mwenyewe ya Amapiano. Amemshirikisha msanii wa South Africa ambaye anafanya Amapiano pia, Clay Nkosi. Ngoma yake ni shu. Yeah. So ile shu shu shu, yeye ana shu yake mwenyewe, anaijua mwenyewe. So Watanzania wengi wamekuwa wakicrush sana hiyo ngoma, wanasema kwa nini wanafanya amapiano, hazitaenda kokote, hakuna mtu atataka kusikiliza amapiano za wabongo, wakati wa South Africa wako kwao na wanafanya amapiano nzuri. So maneno yamekuwa mengi sana. Lakini pia inasemekana kwamba Watanzania wakifanya amapiano haziendi mbali, mataifa ya mbali, zinafanya vizuri tu nchini na club za nchini, sehemu mbalimbali za starehe kwa nchini kwetu, lakini nje haziendi mbali. Sasa Diamond anasema yeye atakuja na ushauri, atakuja na makala ya kuwafunza na kuwaambia kwa nini amapiano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa piano za bongo tu na haziendi mataifa ya nje. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bwana Diamond Platnumz yeye ameshare video clip ya Chad. Chad ni jamaa fulani hivi, huyu jamaa, as you can see him on the video. Huyu jamaa ni Mchina na nafikiri anaishi South Africa na wazazi wake. Huwa anafanya challenge na wazazi wake. So yeah, hapa anaonekana akiwa amefanya sharing post na Diamond Platnumz. So Diamond ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, alafu akaandika, baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuwaambia kwa nini amapiano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa piano za bongo tu na zangu zinakuwa za mataifa mbalimbali. So hiyo baadaye bado tunaisubiri, na makala yake atasema nini na nini huko ndani. I don't know. I don't really know, but what I know is Diamond anakuja na makala, that's it. So tusubiri hiyo documentary yake ambayo anakuja kuelezea kwa nini piano lake linavuka mipaka, linaenda kufanya vizuri mpaka South Africa huko huko kwenye piano zao na si za wasanii wengine. Ndo tusubiri huko kwenye makala ameongea nini huyu mtoto wa Sandra. Tutakuja kujuzana hapa hapa kupitia E-Trending ya Rick Media. Just like that, darling. I'm done. Bye.